Leo tumekuwa na zoezi la uzinduzi wa upimaji wa afya ya udongo ngazi ya mkulima. Tumefanya jambo hili leo kwa niaba ya mikoa sita ambayo itakuwa ni Katavi, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa hiyo kila mkoa tutapima udongo, afya ya udongo vijiji 100. Na katika kila kijiji tutachukua sampuli za mashamba ya wakulima 25. Mwisho wa siku ni kwamba hatimaye mkoa utaarifiwa hali ya afya ya udongo wa eneo lake, lakini ripoti ile ya mkoa inaanzia ngazi ya kijiji. Kwenye kila kijiji, baada ya upimaji wa udongo, watapewa matokeo ya udongo kwa wakulima wale wawasilishi wa kile kijiji. Kwa hiyo mkulima ambaye yuko shamba ambalo liko jirani na Msola, basi anajua kwamba sisi wote tunatumia maelekezo ni haya. Na mwisho wa siku, siku ya kuondoka kwenye kijiji ni kwamba tutakuwa na wakulima wote wa kijiji watapata tena ripoti ya udongo, ya aina za udongo pale kwenye kijiji, mapendekezo ya aina ya mbolea na kiwango cha kuweka. Kwa hiyo tayari itakuwa ni elimu. Lakini nje ya hayo watapewa tena kulingana sasa na matokeo ya udongo, ya afya ya udongo. Wataambiwa mazao mengine mbadala. Kama walizoea kulima mahindi na alizeti, wataambiwa kuna wanaweza kulima mazao ABC ili waende.
Naitwa Margaret Mchomvu, ni mtafiti lakini ni meneja wa shughuli za usambazaji teknolojia, biashara na mahusiano wa TARI. Niko makao makuu Dodoma. Kwa uzinduzi wa leo wa huu mradi wa OCP kuhusu afya ya udongo, sisi TARI tumeupokea na tuko tayari kufanya kazi na OCP kwa sababu TARI ina vituo vyake vya utafiti katika mikoa yote ambayo OCP wanafanya kazi. Na sisi jukumu letu kuu litakuwa ni kuweza kupima afya ya udongo pamoja na kutoa ushauri. Na tukipima afya ya udongo tunatoa matokeo na tunatoa ushauri kwa wakulima ambao maeneo yao yamelimwa, lakini tunatoa pia elimu kwa mabwana shamba wote wa yale maeneo. Baada ya kutoa ile elimu kwa mabwana shamba, tuna jukumu pia la kuweza kutoa elimu ya kanuni za kilimo bora, kwa sababu afya ya udongo peke yake haitoweza kuleta tija kama kanuni nyingine za kilimo bora hazitaweza kutumika.
Yakikosa rutuba, yaani ina maana kwamba vile viini lishe vile zile elements zisipokuwepo kwenye udongo, yaani mkulima asipoweka avirudishia hizo nutrients, maana yake ni kwamba hata mimea itakosa hizo nutrients itakosa, na hata binadamu sasa atakapokula yale mazao naye atakuwa na upungufu wa hivyo vitu. Na sasa akipata upungufu ndio matatizo sasa ambayo yanaanza kama udumavu na kadhalika na kadhalika. Sasa TARI Uyole tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Tumejipanga kwa kuwa na wataalamu waliobobea katika hiyo sekta ya upimaji udongo.
Hizi tafiti zimeonyesha kwamba tukiendelea na huu utaratibu wa kupanua maeneo makubwa zaidi ya uzalishaji, basi kulingana na hali ya binadamu tuliopo duniani sasa, tunahitaji zaidi ya dunia moja na nusu ili tuweze kukidhi haja ya mahitaji ya binadamu. Kwa hiyo malengo mapana ya huu mradi ni kusaidia kwamba binadamu aweze kuzalisha chakula kikubwa ndani ya eneo dogo, apate kipato kidogo, ili dunia tulionayo iweze kukidhi mahitaji ya huyu binadamu.
Lakini la mwisho, tutatoa mapendekezo yatakayoweza kusaidia kampuni za mbolea, wazalishaji wa mbolea waweze kutumia utafiti huu wa upimaji wa virutubisho na kutambua ni aina zipi za mbolea zitakazofaa katika mkoa wa Ruvuma kwa mazao mbalimbali ya mkoa huu. Ndugu mtangazaji, katika upimaji huu tunatumia njia kuu mbili za kisasa. Njia ya kwanza ni njia ya mionzi ambayo inakava eneo kubwa zaidi ya 80% ya sampuli za udongo. Lakini njia ya pili ni njia ya kimaabara Maabara ambayo inaitwa wet chemist, maabara ambayo tumeizoea, hii inachukua jumla ya 20% ya jumla ya sampo zote ambazo zitafanywa kazi. Na nini kinaenda kufanyika? Kinachoenda kufanyika ni utambuzi wa virutubisho vyote vya msingi ndani ya udongo na kutolea mapendekezo stahiki kwa maana ya mbolea ili tuweze kuzalisha kwa tija. Kwa hivi sasa tumekuwa na kilimo cha mazoea. Kilimo cha mazoea ni zile mbolea ambazo zipo katika masoko zinatumika isivyo sahihi, kwa sababu ili uweze kujua virutubisho vya udongo vinavyokosekana katika udongo wako na uweze kutoa mapendekezo ya matumizi sahihi ya mbolea, ni lazima zoezi hili liwe limefanyika kabla. Lakini kwa sasa tunatumia blanket recommendations, eh? Yaani mapendekezo ya jumla, na aina kuu za mbolea ni mbili tu ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu na tumeshindwa kutoa tija. Moja ni mbolea za urea kwa ajili ya kukuzia, na mbili ni mbolea ya DAP au mbolea ya TSP au mbolea za kupandia. Sasa mahitaji ya mmea ni zaidi ya virutubisho 13. Mbolea hizi mbili nilizozitaja zinachukua virutubisho viwili tu, yaani kirutubisho cha P na kirutubisho cha N.